Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30
In the book of Deuteronomy chapter 30,
na ule mstari wa 19 mpaka hapo chini,
verse 19,
Biblia inaandika nasema,
the Bible writes and says,
mstari ule wa 19,
from verse 19,
nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi uchague uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Sasa uzima unaochagua ndio huu, angalia mstari wa 20. Sema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyewapa baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
verse 20.
Mungu analipenda sana kanisa, anapenda watu wake. Anawaambia chagua uzima
God loves the church so much, he's telling them, choose life for you to be able to live, you and your offspring.
ili uwe hai wewe na uzao wako. Mungu haachagi uzao wa mtu.
God does not abandon someone's children or offspring.
Mungu anajali sana uzao wa wanadamu.
God is very concerned about human beings.
Sasa anasema ili uchague uzima, anakuambia kumpenda Bwana Mungu wako,
He said, now you may choose life is to love your Lord God,
kuitii sauti yake na kushikamana naye.
to listen into his voice, and to hold first of him.
Kwa hiyo ndio uzima wako
For that may be your life
na wingi wa siku zako.
and the many years to live.
Watu wengi wanaambiwa kula chakula hiki, kula hiki, kula dawa hii, fanya hivi ndio utaishi maisha marefu. Sikiliza, ukitaka kuishi maisha marefu, mwili wako kae vizuri, mifupa yako ikae vizuri, kila kitu kikae vizuri, mpende Bwana Mungu wako, shikamana naye. Kile anachosema kubali kutii. Unapofanya namna hiyo, huo ndio uzima wako na wingi wa siku zako kuishi.
Hallelujah. Most people have been told to take some diet or some pills for them to live long life. But let me tell you, to live long life is to listen to the voice of God, to hold him firmly. Then you're going to live many years.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand this point?
Na Mungu ameweka sema nimekuwekea mbele yako.
And God says, I've put it before you.
Kila mwanadamu unayemwona mbele yake hapa kuna uzima na mauti, kuna baraka na laana.
Every human being that you see, before him or her, there is life and a death. There is blessing and a curse.
Alafu anamwambia chagua.
And they tell him, choose.
Ziko hapo mbele zinatembea na wewe.
They just before you, walking with you.
Ukimpenda Bwana Mungu wako,
As you love the Lord of your God,
watu wengi hawajui.
most people don't understand.
Wanaonaka wakiokoka akizama kabisa kwa Mungu wasema, unaweza ukawa maskini, unaweza hivi vitu sio vya kuza, unataka kubalance balance, una balaa blue.
Most people say, when you give your life to Christ, do not go deeply because you're going to lose some things.
Mungu anataka ukimpenda yeye, ukamwishia yeye,
What God wishes is, once you love him and give everything to him, as you enter to him, he wants to approve you.
unapoingia kuishia yeye, anataka kukuthibitisha, atakupima, atakwambia hebu fanya hichi, hebu fanya kile.
He's going to test you. He's going to tell you, do this, do that.
Siku nyingine hebu fanya hiki, siku nyingine hebu funga na kuomba, hebu nenda kafanye kitu fulani kwa mtu fulani.
Another day he's going to tell you, do this. Another day he's going to tell you, fast and pray. Go and do this to someone.
Ni kama kausumbufu fulani.
It's like an stab that you get.
Lengo lote anataka kujua moyo wako.
The purpose is, he wants to know your heart.
Hivi umeamua kweli kuwekeza kwake kwenye uzima na baraka, ama kuna kitu tu nataka kama chuma ulete umfaidi Mungu alafu uondoke?
For him to see if you have invested everything into him or there are some benefits that you seek from him.
Akikuthibitisha, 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 wewe si wa kawaida.
Once he approve you, once he have approved you, once he have approved you, once he have approved you, you are not the same person.
Mpende Bwana Mungu wako.
Love the Lord your God.
Kuna uzima
There is life in this place.
mahali hapa. Kuna watu walioshikwa na mauti
There are some people that have been held by death and they walk with.
na wanatembea nayo. Ni kwa sababu nyuma walimkataa Mungu.
It's because on the beginning they rejected God.
Hawakutaka kuitii sauti ya Mungu.
They did not want to obey the voice of God.
Japo walielewa Mungu anataka nini kwao,
Though they understood what God wanted from them, they ignore it.
wakapotezea. Na sauti hiyo ikafifia, ikafifia mpaka ikaondoka.
And that voice decreased, decreased until it disappeared.
Ilipoondoka kwa sababu hukufanya,
When he left you because you did not obey it, you did not obey,
haukutii, Mauti ilianza kuzunguka na wewe.
Death started running around with you.
Mwambie Bwana nakupenda
Tell Lord, I love you
kwa sababu nasema na roho yangu.
because you talk to my soul.
Mahali popote ambapo nilikosea
Everywhere that I did wrong
kwa kutokuitii sauti yako
without obeying your voice,
na ukawa mbali na mimi,
and you distance yourself from me,
naomba unisamehe,
I'm asking you to forgive me
maana mauti imenizunguka
because death is surrounding me
na siwezi kuitoa mwenyewe.
and I cannot remove it by myself.
Ina uhalali kwangu kwa sababu sikuitii sauti yako.
It have legal rights over me because I did not obey your voice.
Ninakuomba Mungu, umeniumba mimi ni mwanadamu,
I'm asking you, God, you have created me and I'm a human being.
sikujua jinsi unavyotembea na wanadamu,
I did not know how you work with humans,
lakini nimeanza kujua kutoka sasa,
but I've started understanding from this moment, according to your word.
sawa sawa na neno lako. Naomba unisamehe.
I am asking you to forgive me.
Nitakuinua, nitakusifu, nitakutegemea wewe.
I will lift you up. I'm going to praise you and I'm going to depend on you.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Na shetani na kukataa.
And devil, I'm rejecting you.
Mimi sio mali yako tena.
I am not your position. I have turned to Jesus Christ,
Nimegeuka kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wangu,
who is the Lord of my Savior.
na yakabidhi maisha yangu kwako.
I surrender my life to him.
Amina.
Amen.
Bwana ananiambia nimeshuka sasa kushughulika na mtu moja moja.
The man of God hearing the voice of God say, he have descended to deal with one by one.
Maana anaketi juu ya sifa za Israeli.
Because he dwells in the praise of the Israelites.
Bwana ananiambia kila teso lilonalo,
God says every persecution that you may have,
hata yale ambayo hukujua nitakutendea leo nitakutendea.
even the one that you were not expecting me to do today, you're going to do it.
Bwana ananiambia atakutendea leo kwa sababu ameshuka.
Lord say he's going to do it because he have a sent.
Lakini kuna watu wako hapa wameugua kwa muda mrefu sana,
But there are people here that have been seeking for a long time.
na wamekuwa na magonjwa kwa muda mrefu sana.
They have sickness for a long time.
Bwana anataka kupita, akaniambia lakini waambie waondoe ule uchungu.
God wants to pass, but he's telling the man of God to tell us to remove the bitterness.
Kuna mambo uliyotendewa yakasababisha ukawa na uchungu ndani ya moyo wako.
There were things that happened to you and they caused the bitterness in your heart.
Na ni kweli umeonewa na umepita muda mrefu, Bwana ananiambia.
It's true you are being oppressed. And you have passing through hardship for a long time, God says.
Na hakuna mtu wa kukufariji na wengine hakuna mtu wa kwenda kumwambia.
And there's someone, you don't have someone to comfort you or to tell about.
Bwana ananiambia nimeona moyo wako mwanangu.
God says, I have seen your heart, my daughter.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Lakini achilia hayo uliotendewa sasa.
But forgive and release what have been done once for you.
Wasamehe wale waliokutendea mabaya.
Forgive the ones that have did you wrong.
Hiyo ndio kanuni yangu Mungu, ili nishindane na huo uovu walioachilia kwako.
That is the rule of God. For I can fight with the uncleanness that I release over you.
Wasamehe ili mimi nichukue hiyo vita nipigane upande wako.
Forgive them so I may take the battle and fight of your side.
Ndicho anachoniambia Bwana.
That is what the Lord say on the man of God.
Achilia kutoka sasa.
Release from this moment.
Na kutamkia waachilie kutoka moyoni mwako.
I announce that you release them from your heart at this moment.
Waachilie bila sababu yoyote.
Release without any reason.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Baba, watoto wako wanaachilia yale mabaya waliotendewa.
Father, your children are releasing and let go the bad things.
Yes.
Ndio.
Yale mabaya waliotendewa
The bad things that was done over you.
yamebaki kwenye kumbukumbu ya moyo wako muda mrefu.
They're in the memory of your heart for a long time.
Umeshindwa kuwa na ujasiri wa kukabiliana nao.
You didn't have the courage to fight with it.
Waachilie.
Release them.
Waachilie.
Let them go.
Nami nakwambia waachilie kwa jina la Yesu.
And the man of God is telling you to let them go in Jesus' name.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Father, in the mighty name of Jesus Christ.
Asante maana unawafungua, unaondoa uchungu ndani yao.
Thank you, God, because you free them and let and bitterness.
Na uzima unapita ndani yao.
And life is passing in them.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Uzima unapita kwenye moyo wako.
Life is passing on your heart.
Maana unawaachilia.
Because you're letting them go.
Achilia!
Release!
Huyo mtu atoke kwenye moyo wako.
Let that person get out of your heart.
Hiyo nguvu iliyokutesa muda mrefu itoke ndani yako.
The powers that have been tormenting you for a long time, let it get out of your heart.
Yes. Na iamuru itoke ndani yako.
I command it to get out of you.
Hayo majini yatoke ndani yako.
Those demons to get out of you.
Huo uganga na uchawi utoke ndani yako.
That witchcraft and the witch doctor to get out of you.
Yes. Maana ni spirit.
Deals, those demons.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Na haribu huo halali.
I destroy that legal rights.
Ng'oka ndani ya mtu huyo.
Be uprooted from this person.
Achilia mtu huyo.
Release this person.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Achilia mtu huyo.
Release this person.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Adui shetani Ulioleta mateso kwa mtu huyu, sikia sauti ya Yesu Kristo.
The enemy That brought persecution on this person. Listen to the voice of Jesus Christ.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia mtu huyu, achilia njia zake, achilia watoto wake, achilia kiuno chake.
By the authority of Jesus Christ, release this person. Release his ways. Release his children. Release his waist.
Utasa ondoka, utasa ondoka, upofu ondoka, ulemavu ondoka, kwa nguvu ya jina la Yesu.
Barrenness, get out. Barrenness, get out. Blindness, get out. A disabled, get out. By the power of Jesus Christ.
Kuna mtu amefungwa ufahamu wake.
There's someone, his mindset have been bound.
Ninaona kamba 7
The man of God sees 7 ropes that is rounding your mindset.
zimeraundi ufahamu wako. Yesu ameshuka, anaambia nina wivu kwa ajili ya watu wangu, nimekufa kwa ajili ya wanadamu.
Jesus have descended. He said, I am jealous of my people. I died for the human being.
Kila mwanadamu anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe.
Every human being comes to me will never be outcast.
Wamekuja kwako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo.
They have come to you, God, by the name of Jesus Christ.
Nafungua huo ufahamu mara 7 uliofungwa kichawi, uliofungwa kwa nguvu ya kiganga, wakanena mauti kwako ili uaibike, ili usichana wako usiende na mafanikio.
I open that mindset 7 times that have been bound by witchcraft. I was bound by the witch doctors. They spoke death over you, for you be ashamed, for your useless do not be prosper.
Nasema wamesema usichana wako usiwe na mafanikio.
They say your youth won't be prospering.
Na kufungua mara ya kwanza hilo fundo na kufungua fundo la kichawi lililofunga ufahamu wako, na kufungua mara ya pili hilo fundo la kichawi nalifungua, hilo fundo la mauti na kufungua, hilo fundo la kiganga na kufungua, na kufungua mara ya tatu, na kufungua mara ya nne, na kufungua mara ya tano, na kufungua mara ya sita, na kufungua mara ya saba, kwa mamlaka ya jina la Yesu unafunguka kutoka sasa.
I deliver you one for the first time. That first rope, the bind of witchcraft that is binding your mindset. I deliver you for the second time. That bind of the witchcraft, I open it. The bindness of death, I open it. That bind of witchcraft, I open it. I deliver you for the 3 time. I deliver you for the first time. I deliver you for the fifth time. I deliver you for the sixth time. I deliver you for the seventh time. By the authority of Jesus Christ, you'll be delivered from this moment.
Kamba za mauti ondoka,
The rope of death is getting out.
kamba za mauti go away
The rope of death disappear.
in the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kamba za mauti za maskini,
The rope of death of poverty.
kamba za mauti za maskini, wamekutamkia maskini kwenye kazi zako, wamekutamkia maskini kwamba wewe si kitu na si chochote.
The rope of death of poverty that they declare over you in your workplace. They speak of poverty, that you're nothing.
Mungu anabadilisha sasa, maana kamba za mauti zimeondoka.
God is changing right now because the rope of death is disappearing.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Kila kifungo kinavunjika, kila laana inavunjika, kila ulemavu unavunjika.
Every bondage, it breaking apart. Every curse is breaking apart. Every disableness is breaking apart.
Kuna watu wamepandiwa roho ya kukataliwa.
There's some people have the spirit of rejected.
Bwana ananiambia nimefungua yale vifundo 7, hautakataliwa tena kutoka leo.
God is saying through the man of God that you have opened those 7 ropes, you won't be rejected from today.
Ulipandiwa roho ya kukataliwa.
The spirit of rejected was stolen over you.
Kila mtu anayekutana nawe anaanza kuhisi labda una tabia hii, labda uko hivi, labda uko hivi. Umepandiwa hiyo kitu na wewe ukaanza kujidharau. Bwana anaambia kutoka sasa usijidharau tena. Inuka, maana mimi nakufungua. Inuka sasa.
Spirit that was thinking the worst of you, God have descended and have opened, and he said, get up and wake up because you're free.
Roho ya kujidharau,
The spirit of rejecting yourself, disappear from these people.
ondoka ndani ya watu hawa. Ondoka ndani ya watu hawa.
Disappear from these people.
Yes. Ondoka ndani ya watu hawa.
Kneel, disappear from these people.
Ondoka ndani ya watu hawa.
Get out from them.
Roho ya kujidharau, ng'oka ndani ya watu hawa.
The spirit of disappear from these people.
Naachilia kibali.
I release favor.
Kibali cha Mungu kiko juu yako.
The favor of God is upon you.
Hautajidharau tena.
You won't despise yourself.
Hautakataliwa tena.
You won't be rejected.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Na hiyo mauti iliyokusonga inaondoka.
And the desert was surrounding you is gone.
Na watu wengi wamesongwa na mambo magumu kwa sababu ya hiyo mauti.
Because a lot of people are facing hard things because of the power of death.
Nimemwita Bwana, ameshuka anaondoa hiyo mauti.
The man of God have calling on the Lord and he have descended and have removed it.
Hiyo mauti inaondoka kwako.
The death is disappearing from you.
Hiyo mauti inaondoka kwako.
The death have released and let you go.
Na wewe uliokataliwa,
And to you that you're rejected, in the mighty name of Jesus, from now they're going to call you blessed.
katika jina la Yesu, kutoka sasa watakuita heri. Kutoka sasa watakubariki.
From now they're going to bless you.
Roho ya kukataliwa inaondoka.
The spirit of rejection is disappearing.
Yes, hiyo roho ya kukataliwa inaondoka.
That the spirit of Rejection is leaving you.
Utakwenda na amani.
You're going to go with peace.
Utakwenda ukiwa na ushindi.
You're going to go with victory.
Utatoka na kuingia ukiwa na amani.
You're going to enter and out as we are peace person.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus' name, Christ the living God.
Baba, asante.
Father, thank you.
Hawataibishwa tena wala kukataliwa tena na ndugu zao.
They will not be ashamed ever again or rejected by their family members.
Kuna watu wameibishwa na ndugu zao
There are some people are being ashamed by their family members and rejected.
na kukataliwa. Nisikilize kwa makini, maana unaponisikiliza ndio kutoka kwako.
Listen this carefully. Because as you listen to the man of God, is your way through.
Hata kama kibinadamu naona kama mna mahusiano mazuri, lakini unajua kwa kweli wamekukataa.
Though physically you see you have good relationship, but spiritual they reject you.
Umetumiwa roho ya kukataliwa.
You have released the spirit of rejection over you.
Mungu ananiambia kutoka sasa utaitwa heri, maana hiyo roho ya kukataliwa inaondoka kwako,
God is telling the man of God from now, you're going to call blessed because that spirit of rejection is leaving you.
inaondoka kwenye anga lako.
It have gone from your heaven space.
Hautakataliwa tena,
You won't be rejected ever again.
bali wanakwenda kuhukumiwa maadui zako.
But they are going to be convicted. Your enemies are going to be convicted.
Bwana anaambia watarudi miguuni pako na kukuomba msamaha.
God said they're going to go back to your feet and ask for forgiveness.
Na watakapofanya hivyo usiwe na neno nalo, maana mimi Bwana nimepigana upande wako.
And God says, once they do that, you do not have any other word because I got a fight on your behalf.
Wewe wapende tu, ila uwe mbali nao, usiwe na kitu juu yao.
Love them, but distance yourself from them.
Wengine wamenenewa mauti, ndio maana kila wakati wanaona fahamu zao zinasongwa.
Some of them, they have spoken death over them. That's why they feel heavy in their mindsets.
Umesongwa ufahamu wako.
They feel heavy in their mindsets.
Unasikiaga kusongwa ufahamu wako.
You feel oppressed in your mindset.
Ni kwa sababu umetamkiwa mauti kila wakati.
It's because deaths have been pronounced over you each time.
Hata kama unaona kwenye mwili wako kama ni mzima, lakini ufahamu wako unateseka.
Even though physically you're fine, but your mindset is suffering.
Umekuwa ni mtu wa kukosa amani.
You'll be a person that is not happy.
Mara nyingi unawaza hili na lile na hili na lile, ufahamu wako unateseka, unakosa amani.
Most time you think here and there and you don't get peace.
Hiyo ni mauti iliyotamkwa muda mrefu kwako.
That is death that was spoken over you for a long time.
Inazunguka, inatafuta nafasi.
It's standing to search for an opportunity for a door.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Wewe unayetembea kwa mauti kwa muda mrefu,
To you that you've been walking with the death for a long time, I set you free from this moment.
na kufungua kutoka sasa, na kutenganisha na hiyo mauti
I disconnect you from that death.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Maana Mungu anataka ukae salama,
Because God wants you to be safe.
usiwe mtu wa kusongwa kwenye mawazo yako,
For you not to be oppressed in your mindset.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kuna mtu alikuwa na shida ya mguu wake chini,
There is someone had a problem on beneath of the
kwenye sehemu ya kukanyagia ulikuwa huwezi kutembea inavyotakiwa.
another foot had a problem. He couldn't walk properly.
Hapo ulipo wewe kanyagia hivi tu, Mungu ananiambia tayari hao watu nimemfungua.
As you step your foot down like that, the man of God is saying God is delivering you.
Noah, simama. Naongea hivi kama yuko mtu anamnayo simama. Ulikuwa huwezi kutembea vizuri.
You couldn't walk properly.
Kuna shida kwenye mguu.
There is a problem on your foot.
Tayari Mungu amekufungua. Ulikuwa huwezi kutembea vizuri. Mguu wako ulikuwa na shida.
Nilikuwa na shida ya mguu.
Mguu ulikuwa unafanyaje?
She had a problem of her leg.
Ulikuwa unauma nikitembea.
Ukitembea mguu unauma.
It was in, she had feel pain when she walks.
Sasa tumeomba mguu wako umepona.
Umepona.
She received healing.
Umeachia. Mpe Yesu makofi.
Umeachia kabisa.
Yule pale.
Clap for Jesus.
Ndio. Ulikuwa na shida gani?
What problem you had?
Mungu ameniponya, mguu ulikuwa unaumwa, ndio umeachia.
Mguu ulikuwa unauma. Oh.
She also received healing from her leg.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Mwingine yuko pale.
Bwana asifiwe. Nilikuwa na uchungu katika moyo wangu, ulikuwa na uchungu.
Ndio.
Nimesikia uchungu tangu mwezi wa 6, lakini nimekuwa nikitarajia madhabahu, maana nina ahadi ya madhabahu ya afya njema. Na Mungu leo amenitendea.
Amina.
Niliingia na uchungu na uchungu umeondoka.
Oh. Oh, chungu umeondoka.
Amen. Amen. She have received deliverance. She was bitter, but now she feels peace and the joy in the heart.
Na kila kitu kilichozuiliwa kwako basi kinafunguliwa.
And everything that was blocking from you going to be released.
Kila kilichozuiliwa kwako leo kinafunguliwa.
Today is a free day.
Nenda ukapokee kile ambacho ilikuwa ni tamanio lako kwa muda mrefu.
Go and receive wherever you wish to receive from God for a long time.
Ndio. Ulikuwa na shida gani?
Namshukuru Mungu amenifungua fahamu. Kuna wakati nilikuwa nikifanya kitu najihisi kama sio mimi nafanya, kama nafanyiwa na mtu.
Ndio.
Baba wakati anaombea fahamu nikahisi Kama moshi unatoka kichwani.
Kama moshi unatoka kwenye kichwa.
Ndio, na sasa hivi naona kama vile nimetoka usingizini.
Oh.
Na kitu kingine, mikono yangu kwanza nimekuja asubuhi mpaka nilikuwa naifisha kwenye nguo ni kama imeganda barafu. Wakati mwingine hata nikifanya kazi nyumbani nahisi kama vile inapiga shoti.
Oh.
Namshukuru Mungu sasa hivi imeachia.
Imeachia.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
She received her deliverance from mindsets and her hands.
Ulikuwa na shida gani binti?
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Mimi huwa ninakuwa kama ufahamu wangu umetekwa. Siwezi hata kukaa nikamsikiliza mtu muda mrefu, au siwezi kushika simu kwa muda mrefu.
Au ukikaa mtu anapoongea wewe unafikia unachoka. Yaani unatamani hata amalize, umechoka.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Pastor aliposema kuna mtu amefungwa ufahamu wake, nikashangaa kitu kama kulikuwa na ndoo ya maji ndani ya kichwa. Nikashangaa imemwagika, inanimwagikia kwenye masikio.
Oh.
Nikashangaa kitu kizito kinauma kwenye masikio, kikashuka chini.
Oh.
Ninamshukuru sana Mungu, maana nilikuwa nawashangaa watu wanawezaje kukaa na simu mikononi muda mrefu.
Oh.
Namshukuru sana Mungu wa mbinguni.
Uko huru na mafanikio yako hakuna atakayeyazuia tena.
You're free and then nobody gonna block your blessings.
Kama hujampa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vizuri ukampa Yesu maisha. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu nimelisikia neno lako, nami nimekuwa mbali na uso wako. Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu. Naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu leo mimi ni mali yako. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Nimeokoka sasa. Amen.